Sisi hapana wale wa pwani wa zamani. Wale wa pwani wa nini? Tunataka tuone kwanza mashamba yote yaliyochukuliwa hapa kwa kusema ni mipango ya serikali. Hiyo Galana Ranch hiyo tunajua imegawanyiwa watu wengine, irudishwe kwa wananchi wa Tana River kwanza mara moja.
Watu wa Tana River wanakuza maembe. CDA walitengeza kiwanda cha maembe. Kiwanda kile kiko, kiwanda chaendelea. Kwa nini Uhuru Kenyatta anapeana mabilioni kule juu kufufua viwanda na kupeana pesa, kukopesha watu ambao wamekuwa na madeni na kufutilia madeni yao mbali? Kwa nini kiwanda cha maembe akifufuliwi kisaidie watu wa Tana River?
Haiwezekani kwamba sisi tutapigia wao makofi tu. Sisi tutasimama na haki za watu wetu, na kama hamuyapendi sasa shauri yenu. Kama mwayakubali sawa, hamuyakubali sawa, lakini tutawaeleza, si namna hiyo? Na msisahau pale mlipotoka, mkaona serikali mkaambiwa mshike njia hii, mkatae kufata mienendo ambayo itaboresha maisha yako, si namna hiyo? Nataka niwaambie kwa serikali ya Raila Odinga ikiingia hivi, mambo haya ya dhuluma yataisha siku hiyo ya kwanza. Mambo ya kutengeneza barabara tutaweka usawa Kenya nzima. It is not possible that mji mkubwa kama Gariseni na mji mkubwa kama Hola hauunganishwi na barabara ya kisasa. It is not possible. Na mimi nataka niwaambie sisi kama serikali ya NASA ama serikali ya ODM kupitia Raila Odinga, mambo ya kujenga barabara safari moja ama lane moja yataisha. Barabara zetu zitakuwa dual carriage. Hapa zitakuwa barabara mbili za kwenda Lamu, barabara mbili za kurudi Lamu, za kurudi Gariseni, barabara mbili za kwenda Hola, barabara mbili za kurudi Gariseni. Hiyo ndio ajenda ambayo tunaitaka sisi.